Jiokoza, sitikia kufuatana na Mungu ambaye alikuvunjia maadui wako. Mtu apigie Bwana makofi mazuri. Huyu ni Mungu amenishindania. Kwa hivyo sitaki kufanya jambo lolote bila kuhusisha Mwenyezi Mungu. Lazima nihusishe Mwenyezi Mungu kila chochote nafanya. Hata kama Mungu amenipea ruhusa nipande, lazima nimuulize nipandie njia gani? Enda na bibi zako wawili, ambia mwenzako unapoenda kuinuliwa usiache watu wako. Ambia mwenzako ukiinuliwa, ukipiganiwa, usiache watu wako. Juu ukiwaacha, baraka itaanza kuangamia, baraka itaanza kuacha. Wewe wala
Unajua watu wengi baada ya kubarikiwa,
shida ya baraka za watu wengi, baada ya kubarikiwa anaacha na bibi yake, baada ya kuwabarikiwa anaacha watu wao, hata anawakataa. Baraka inaishia kwa barabara. Ukitaka baraka isiishie kwa barabara, wakati umebarikiwa tembea na watu wenu, usiwaache nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Usitoke kwa ile njia ulikuwa, usitoke kwa madhabahu ya Bwana, endelea kutulia kwa madhabahu ya Bwana hata baada ya kubarikiwa, endelea kukaa kwa madhabahu ya Bwana. Wala watu mlikuwa mnaomba pamoja na wao, waendelea kukaa na wao hata baada ya kubarikiwa, usiwaache. Pigia Bwana yesu makofi mazuri. Kumbuka Daudi alikuwa ametiwa mafuta na hakuwa ametawala miaka 17, mafuta ikiwa juu yake.
Oh, haleluya.
Kuna watu wamesikia ya kwamba umepiganiwa. Nataka nikuambie nje, baada ya kubarikiwa watu watajileta kwako. Ingawa ulikuwa umeinuliwa na Mungu lakini haukuinuka, Mungu anakuja kukuinua tena, atafanya uinuke tena katika jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako second anointing, lazima utawale. Sema second anointing, lazima utawale. Hata kama mafuta ya kwanza haukutawala, ya pili lazima utawale. Piga Bwana yesu. Wakamutia Daudi mafuta huku, si Daudi ameenda, ni wao wakaenda sasa kwa Daudi, wakamutia mafuta mkubwa wao, wakamchagua mkubwa wao. Hata wao wameitikia ya kwamba huyu ni mutia mafuta, lazima tumutie mafuta mkubwa wetu. Wala Kenya arakurehera andũ arĩa megwĩtĩkĩra gũkwĩnyihĩria, Ngai nĩarakurehera andũ arĩa ũgũtongoria, Ngai nĩarakurehera andũ megũkũnyitĩrĩra, onakorwo mbere matigana gũkũnyitĩrĩra, arĩa maroka nĩ megũkũnyitĩrĩra. Na second anointing, lazima ukatawale katika jina la Yesu. Hata kama ulijaribu biashara ya kwanza ikaanguka, biashara ya pili haitaanguka. Biashara ya pili lazima utawale. Hata kama ulijaribu ndoa ikaisha, Mungu anakupenda ndoa ingine, na ndoa ya pili lazima ikadumu katika jina la Yesu. Wala hata kama ulikuwa umebarikiwa na baraka ikaisha, kuna baraka ingine Mungu anakuja kukuletea, na hiyo baraka lazima ukatawale katika jina la Yesu. Hata wale watahusika kuzika adui yako, wasipo wakikuzika wakiwa na vita na wewe, lazima watapigwa katika jina la Yesu. Baada ya wewe kuinuliwa,
Sasa siri zimeanza kufichuliwa.
baada ya wewe kuinuliwa, siri zitafichuliwa. Hata zile ulikuwa umefichwa lazima zitafichuka. Ni kwa maana mtu akiwa ameinuliwa, Mungu anahakikisha amemfunulia mambo yote. Unaenda kuinuliwa, yale mambo yamefichwa hapo haukuwa unajua, unaenda kuyajua sasa katika jina la Yesu Kristo. Mambo ingine itajileta kwa mwangaza, wao watakuja wakuambie, ingawa hatukuambia kitambo, ule alikusaliti ni huyu, ule alikupiga ni huyu, ili uweze kudeal na yeye na ile njia utataka. Pigia Bwana watu makofi mazuri. Wale walikuganga unaenda kuwajua, wale wanapiganaga na wewe unaenda kuwajua, wale wanasikilia kando yako unaenda kuwajua katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Je, wajua ya kwamba mtumishi wa Mungu Apostle Isaiah wa kanisa la Church of Christ Lord Almighty Altar Ministry Banana ana kipawa cha kipekee kwa kufundisha na pia kukomboa watu kutoka kwa utumwa mbalimbali. Mtumishi wa Mungu Apostle Isaiah hana ubaguzi wowote, kwani kanisani watu wa tabaka mbalimbali hufika kanisani mapema ili wamwabudu Mungu na pia wajulishwe mambo tofauti wasiyoyajua na pia kuombea watu. Apostle Isaiah anasema hata nyamaza kamwe kuona watu wa Mungu wakinyanyaswa na mapepo na shetani, kwani Mungu amemteua. Basi njooni nyote kanisani Jumapili hii tumwabudu Mungu pamoja na tumsifu, kwani mengi ametutendea na mengi atatutendea. Kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Isaiah wa Banana, piga simu 0760 346268 au 0706 346268 na atakuhudumia. Pia ukitaka kuwasiliana naye, taka kusupport au kwa mchango wako, tumia nambari 0721 109 359 au 0721 109 359. Kwa imani mambo yote yanawezekana, na kwa imani tutamuona Mungu. Nyote mnakaribishwa. Amen.
Dada, nasikia Roho Bwana akiniambia kwamba hakuna jambo limekuwa ukifanya linafaulu.
Ukweli.
Mwambieni kutoka siku ya leo Mungu akushindanie. Alafu umekuwa ukisikia miguu yako ikichomwa.
Mara nyingine nasikianga joto. Joto.
Joto. Hiyo ndio inakwambia kama kuchomwa unachomwa. Inaanza kutoka lini? Unaweza kumbuka ilianza kutoka lini?
Kama mwaka mmoja, kama hiyo kidonda yangu kwa mdomo ambayo ilianza.
Hiyo kidonda ilianza na jana.
Hiyo kidonda ilitoka kapimbo tu kidogo. Hapo kapimbo kakibasi maji. Kawa kidonda. Imekaa kama mwaka mmoja.
Imekaa kama mwaka mmoja bila kuisha.
Ona hivi. Naenda hospitali
Hii kidonda na kuombea siku 7 itakuwa imeisha. Mwambieni Mungu amkumbuke na akuondolee hiyo shida. Na wewe umekuwa kila wakati ukilala umekuwa ni ndoto zimekuwa zikijirudia. Unaona umekimbishwa na watu wengi kabisa, alafu mwisho wanapotea. Na wakati unaona umeona hawa watu, unaamka ukiwa umechoka kabisa. Ni kweli? Mwambieni kutoka siku ya leo Mungu akubadilishie maisha yako. Wakati ulianza kugonjeka ndio maisha yako imefilisika kabisa, hata pesa zako zimeisha kabisa, na wewe ulikuwa mtu ambao alikuwa ameendelea. Ni kweli?
Ni kweli.
Ulikuwa unakaa wapi?
Wangige.
Wangige. Mwambieni kutoka siku ya leo mali yako inarudi kwa mikono yako. Fanya mikono yako hivi. Mwambie kutoka siku ya leo mali yako inarudi kwa mikono yako. Kutoka siku ya leo mali yako inarudi kwa mikono yako. Mwambie Mungu amuonekanie na Mungu amtendee. Sababu ya kusimamisha brother ni kwamba umekuwa ukiumwa na miguu yako sana.
Ndio.
Kutoka lini?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Mwambie hii shida imefika mwisho. Alafu wewe umekuwa ukiumwa na mgongo. Sema shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe. Sema shetani wa magonjwa afike mwisho. Afike mwisho.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashuhudia miujiza yenye nilikuwa wazimu. Bwana apewe sifa. Mimi niliitwa nikaenda nyumbani. Sikuwa najua, kumbe nilikuwa nimepelekwa kwa mganga. Wakati nilirudi hapo, nguvu zilikuwa zinatoka kutoka kwa miguu, miguu zikifura ninaanza mbio. Bwana apewe sifa. Hapo nikiona watu wenye wamekufa, wengine hata sielewi, nilikuwa nafanya vituko peke yangu, zaidi zaidi ni kukimbia. Nilikuwa nakimbia, sikuwa naweza kutulia mahali pamoja. Lakini dada Violet alinionyesha hapa wakati nilikuja kukutana na mtumishi, ilikuwa on Friday na siwezi sahau. Mtumishi akaniuliza maswali, nikasema ndio, akaniombea. Kutoka hiyo siku, badala ya wazimu nilipata Roho Mtakatifu. Mbarikiwe.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo ukiambia nje wale wanaendaka kwa waganga,
Mtafuteni Mungu. Hapa mahali kuna Mungu na kwa Mungu kuna uponyaji.
Yeye alipoenda alipolekwa kwa mganga, unaona ni kutoka alitoka na wazimu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningewaomba hata nyinyi msiaitikia kuenda kwa waganga ili Mungu aweze kuwabariki. Barikiwa sana Bwana. Wewe ulikuwa umekaa kwa muda mgani bila mtoto?
Nilikuwa nimekaa kwa miaka 6 na nusu.
Miaka 6 na nusu akiwa ameoleka bila mtoto. Na tulipomwombea alipata mtoto na sasa mtoto wake ni mkubwa, ni kijana. Ulikuwa umekaa kwa muda mgani bila mtoto?
Miaka 7.
Alikuwa amekaa kwa miaka 7 bila mtoto. Tulipomuombea saa hii ako na mtoto na ndiye huyu ameshika. Bwana kaka msoni. Tupige Bwana makofi mazuri. Ulikuwa umekaa kwa muda mgani bila mtoto?
Miaka 3.
Miaka 3. Tupigie Bwana yetu makofi mazuri. Tulipomuombea saa hii tunaona ako na mtoto. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha Mungu wetu anaendelea bado kutenda miujiza. Bwana apewe sifa. Kutenda miujiza. Barikiweni sana Bwana na Mungu amuonekanie.
Kwa majina naitwa Grace, nimeokoka. Nilikuja kwa hii kanisa nikiwa Kiambea, nilikuwa na shida mingi, nilikuwa na shida ya kifua ya TB, nilikuwa na rara na kunywa dawa, nilikuwa na shida mingi sana. Nakumbuka siku moja wakati tulienda na mtumishi kwetu, juu wakati nilikuja hapa nilimuuliza nitafanya nini shida zangu ziishe, akaniambia mpaka tuende kwenyu. Wakati tulienda kwetu hata nilichukuanga loan juu sikuwa na pesa yoyote. Lakini wakati tulitoka nyumbani, Apostle alikuwa ameniambia nitapata kazi, mambo yangu itarudi sawa. Bwana yangu alikuwa amechukuliwa mpaka na msichana mwingine Mruya, na huyo Mruya alikuwa amekatalia kwa hiyo nyumba. Lakini Mungu alifanya miujiza, nilirudi kazi na bwana yangu tukarudiana na yeye, na sasa tuko pamoja, na hata tulikuja hapa kwa kanisa tukaombewa na mtumishi. Hiyo wakati siku hata na pesa, kuna siku nilikuja hapa mpaka mtumishi akanipatia shilingi 100 transport ya kurudi nyumbani. Na tangu hiyo wakati alinipatia hiyo pesa sijawahi kosa pesa. Namshukuru Mungu, hata sasa nikitaka kuweka kazi naweza weka na pesa yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mpole Kapitakai na nataka kushuhudia muujiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya Sunday venye tulikuwa hapa, mtumishi wa Mungu aliita watu akasema watu ambao wako na madeni waweze kutokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na niliweza kutokea, hata kama nilikuwa na hata nikienda leo kama hiyo Sunday nitaenda kukopa. Bwana asifiwe. Lakini nilipata muujiza, nilipata kazi na nikalipa madeni nilikuwa nayo. Bwana asifiwe. Hiyo muujiza ingine,
Mpigie Bwana yetu makofi mazuri.
mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba kuna watu ambaye watapata pesa ambaye haitakuwa wameigharamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilienda kwa gari moja nikienda kazi na nikapata 300. Bwana asifiwe. Sio ni muujiza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Pigia Bwana yetu makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nimekuja hapa siku ya Friday, ilikuwa siku ya huduma. Kuna ombi tulikuwa tunaombewa na mtumishi, akatuambia mtu atoe chenye ako nacho, asimamishe kitu yani mbele ya Mungu. Mimi nilikuwa na tuliambiwa tutoe kama sacrifice. Nikatoa, nilikuwa na 200. Akatuambia mwenye atatoa hatamaliza siku 3 kabla hajaona miujiza. Sunday ilikuwa imefuata ya hiyo wiki, nikitoka kanisa nilipitia kwa duka moja kuangalia penye nilikuwa nimesimama, nikaona 1,000. Hiyo ndio miujiza yangu.
My brother alikuwa mgonjwa, alikuwa anasikia kitu yenye inaenda kwa tumbo kama ni kitu ilikuwa inang'orota, hata ilikuwa inamgonga kwa kifua. Nikapigia bishop simu, akaomba, na brother yangu siku ingine alikuwa mzima. Bwana.
Pigia Bwana yetu makofi mazuri.
Kwa majina ni Mary Wamboi. Muujiza wangu ni wa jana Saturday, nilitoka kwa nyumba nikienda kazi, nikasahau pesa. Vile niliingia kwa gari, nikaambia mwenye tulikuwa tumekaa na yeye, nimesahau pesa, sasa nitafanya nini? Sina pesa ya kulipa. Nikasema sasa nitaona Mungu wangu vile atakavyonitendea. Kuingia kwa gari, makanga hakuniuliza pesa. Vile nilishuka kwa gari, alianza kusmile, hata hakuniuliza chochote, nikaenda.
Pigia Bwana.
Sunday vile tuliambiwa tukuje tusupport kipindi ya TV, mimi nilikuja nikasema nitatuma hizo pesa. Vile nilituma hizo pesa ikaingia kwa namba ya mtu mwingine. Vile hiyo pesa iliingia kwa namba ya mtu mwingine, nikapigia Pastor Gitau na nikamwambia pesa nilikuwa natuma kanisani, lakini pesa zimeenda kwa mtu mwingine. Huyo mtu vile hiyo pesa iliingia kwake, alikataa kuchukua simu. Vile nilipigia Pastor Gitau akaniambia wacha kwanza niongee na Bishop.
Kumpigia mara ya pili, huyo mtu akachukua simu na akanitumia zile pesa. Sasa nashukuru Mungu maana.
Katika jina la Kristo kuna connection Mungu anaenda kuachilia katika jina la Kristo. I connect you with your blessing. Na uconnect na baraka yako kutoka sahihi. Nimeachilia nguvu za Roho Mtakatifu ukakonektiwa na baraka yako katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo nimetabiri maadui wako wale wamesimama kinyume na wewe, ya kwamba wanaanguka wote, wote hawana uwezo katika jina la Kristo. Chochote kimeifungilia baraka yako nimekiondoa, nimekiondoa in the name of the Lord Jesus.
Mwambieni Mungu amkumbuke na Mungu amuonekanie na maroho yote ya kishetani ikaweze kuondoka. Baba, katika jina la Yesu Jehova, na kulia na kushukuru Jehova, na kuita na kushukuru Jehova, nimekemea hii maroho Jehova katika jina la Yesu Jehova, maroho yote ya kumnyoka Jehova katika jina la Yesu naikemea na ivunja na yeye kutoka uanze kunyongwa.
Eh, eh.
Haujaweza kusave, ulikuwa umejaribu kusave, lakini kutoka uanze kunyongwa, hata zile ulikuwa umesave umetumia zote.
Nimetumia zote.
Mwambieni hiyo roho imuondokee na Mungu akutendee na Mungu asimame na wewe.
Eh, eh,
Wewe kuna mtu amekuendea ili ufirishike.
eh.
Bwana pesa, semeni hiyo roho ikashindwe.
Hata
Na kutoka siku ya leo maadui wake wote wakaanguke.
eh, hata
Juu hata umekuwa ukilala unasikia mwili wote kama kuchomwa unachomwa.
kabisa hata leo usiku.
Leo usiku ulikuwa unachomwa kabisa.
Eh.